Mtu ambaye anafahamika kama Baby 243 kasema congratulations, afaa akawa ameweka emoji za fire. Lakini Funch TZ 56 akasema nakubali, nijibu mzee, nishakupigia kula, afa akawa amemtag mtu mzima Harmonize TZ. Lakini Chicks Love kasema huyo mtoto sasa licheni lote la nini? Lakini Mbidi Jesh kasema Baba Zoo. Brain Jotia kaweka emoji za kukubali. Inabidi ukumbuke Dream Boy kasema wanyooshe baba. Huyu mwingine kasema sitaweza kusoma kutokana kwamba hili ni tangazo. Lakini Prit Aisha One kaweka emoji za love. Gaspar Malgwe kaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine kasema so beautiful mashallah, akamaliza na emoji za love. Lakini huyu mwingine kaweka emoji za love pia. Franklin Matambo kaweka emoji fulani. G Fashion kaweka emoji za fire na love. Huyu mwingine kasema Jesh akaweka emoji za love. Mbega ZNZ kasema Harmonize Jesh number 1 in Tanzania, akawa ameweka bendera ya Tanzania, akaweka emoji za mziki, alafu ameweka emoji ya kukubali. E bana, hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize, ambao this time around una zaidi ya wafuatiliaji au mafollowers zaidi ya milioni 6. Na hizi comments zimeweza kuruka pale Harmonize ambapo amepost post ambayo inamuonesha yeye akiwa pamoja na mtoto wake ambaye anafahamika kama Zuu. In case you don't know, this time around mtu mzima Zuu ni mtoto wa Harmonize ambaye ameweza kutambulishwa hivi karibuni, lakini tayari ashakuwa wakati wa watu maarufu ambao wanafanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa hizi ndo comment zenye upendo kabisa ambazo zimeweza kuruka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize ni moja kati ya vijana ambao wamebahatika kupata watoto wakiwa na umri mdogo, lakini kwa mujibu wa Wikipedia inabidi ufahamu kabisa kwamba Harmonize mpaka this time around ana umri wa miaka 30. Kwa mujibu wa Wikipedia, Harmonize amezaliwa March 15 mwaka 1990 mpaka this time around ana umri wa miaka 30. Na alizaliwa wapi? Harmonize amezaliwa Mtwara, sehemu ambayo inafahamika kama Chitoholi. Majina ambayo amekuwa akifahamika nayo ni Konde Boy, Jesh, Tembo, Mbunge na majina mengi kibao, wengi wakipenda kumuita Half Man Half Machine. Sasa ni siku kadhaa baada ya MTV Base kuwa wametangaza nomination na Harmonize ameweza kutokea katika baadhi ya category, yani ameonyeshwa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kushirikishwa katika tuzo hizo. Bana, kushirikishwa na yenyewe waga ni moja kati ya ushindi, kutokana kwamba unaweza ukashirikishwa lakini usishinde, lakini kitendo cha kuwa nominated tu watu wanakichukuliaga kama credit, you have to know that. Sasa kabla sijakusogeza na category hizo ambazo Harmonize ameweza kuwa nominated, lakini vile vile mshindani wake si mwingine ni Diamond Platnumz, The King COZ, Chibudi Chibudenga, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, wengi wakipenda kumuita Jini Diamond Platnumz. This time around na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa nominated katika kategori hizo. Baadaye baadaye hivi nitaweza kusogeza na kategori hizo, lakini kabla sijakufikisha mbali nataka nikufikishe details za wajamaa washikaji hao ambao this time around ndio wameshikilia game la muziki wa Bongo Flava. Ngoma ya mwisho kuiachia Harmonize ni ngoma ambayo inafahamika kama Ushamba. Mpaka naingia mitamboni imetazamwa na watu milioni 4.5. Imepanda mwezi mmoja uliopita katika mtandao wa YouTube na imepata likes 52,000, lakini imepata dislike 6,100. Imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Hamonenga ambayo ina subscribers milioni 2,160,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Na ngoma hii tayari ishatoka katika trending tab hapa nchini Tanzania. Ngoma ya Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao. Ngoma hii akiwa amemshikisha mtu mzima Kofi Bakayoko Olomide, wengi wakipenda kumuita Bosi ya Mboka, all the way from Congo. Ngoma hii mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watu milioni 12, ikiwa imepanda wiki moja iliyopita katika mtandao wa YouTube. Ilipanda katika YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao. This time around ambayo ina subscribers milioni 4.54, likes 231,000 na dislike 11,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa baada ya kuwa nimekusogezea details za ngoma zao washikaji ambao this time around ni kama top player wa mziki huo ambao kesho na kesho kutwa tunautegemea uwe ni mziki ambao utaweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Mtu mzima Harmonize, kabla sijakusogeza na kipengele ambacho ameweza kushirikishwa na washikaji ambao ameweza kushirikishwa nao katika tuzo hizo. Mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi, Tembo.
Mapema hii leo ameweza kutajwa katika listi fulani hivi, na listi yenyewe hii inaweza kusogeza nayo, na ameonekana ndo mtu ambaye anaongoza na ngoma yake ya Ushamba. Hii listi ni listi ambayo inafahamika kama DJ Ed DNA Top 5, moja kati ya ngoma ambazo zinakuwa zinaplayiwa Marekani kupitia katika kituo ambacho kinafahamika kama One Extra Radio ambayo iko huko, I mean UK, sio Marekani, I'm sorry for that. Sasa ngoma ya Harmonize imeshika Ushamba, namba 2 akiwa imeshika Olamide featuring Bad Boy Timz, ngoma ambayo inafahamika kama Roading, lakini Sheikh Nana feat BT, ngoma inafahamika kama Big Set, lakini ngoma ambayo inafuata katika listi hiyo ambayo naendelea kusogeza nayo kabla sijakupeleka katika nomination ni ngoma ya Innoss'B featuring Damso ambayo inafahamika kama Best, lakini ngoma namba 5 ni Onesimus, ngoma inafahamika kama Panado. Harmonize ameweza kuwashika washikaji hao na ngoma yake ya Ushamba imeweza kushika namba 1 katika listi ambayo inafahamika kama DJ Ed DNA Top 5. Sasa Harmonize kupitia katika Insta story yake ameweza kuscreenshot na kuweza kuposti issue hii, na moja kati ya issue ambazo watu wengi wamezipigia kelele katika mitandao ya kijamii, huenda Harmonize kutokana kwamba ameanza kuwa anaongoza chati tofauti tofauti, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamfanya Harmonize, Harmonenga, Jeshi, Tembo all the way from Konde Music Worldwide kuweza kushinda tuzo za Afrima this time around ambazo amekuwa nominated. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize moja kati ya tuzo ambazo ameweza kushirikishwa na ameshirikishwa katika tuzo ambazo zinafahamika kama Best Male, na moja kati ya watu ambao anashindana nao ni pamoja na mtu mzima Burna Boy, wengi wakimfahamu kama African Giant, lakini Fireboy, moja kati ya vijana ambao wameweza kuchipukia nchini Nigeria na wanafanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Nigeria. Yupo mtu mwenyewe Harmonize Harmoneng, yupo mtu mwenyewe Innoss'B all the way from Congo, moja kati ya watu ambao walishawahi kufanya ngoma na Diamond Platnumz, Mzee King Soze, Chibudi Chibudenga na ikaweza kufanya vizuri. Lakini yupo mtu mzima Kabizadi Small, lakini Master KG, mzee wa Jerusalema ni moja kati ya watu ambao wameshirikishwa katika kategori hiyo ambayo inafahamika kama Best Male. Lakini mtu mzima Lema ni moja kati ya watu ambao wameshirikishwa katika kategori hiyo. Sasa wako watu wengi ambao wameweza kuwa nominated katika tuzo tofauti tofauti, lakini inabidi ufahamu kabisa kwamba mtu mzima Innoss'B ni moja kati ya watu ambao wametokea katika kategori nyingi kidogo, na kutokea Tanzania watu ambao wametokea katika tuzo hizo yupo mtu mzima Rostam, I mean kundi la Rostam ambao limeshirikishwa kwenye best group kwenye group lao wanashindana na Black Diamond, lakini hivyo hivyo wanashindana na Sauti Sol all the way from Kenya, lakini wanashindana Kabisa Dismore akiwa na DJ Maphorisa, lakini wanashindana pia na Kalema pamoja na Ethk. Ni magrupu ambayo Rostam ameweza kunominatiwa nayo. Lakini hivyo hivyo kutokea WCB Wasafi, WCB for Life, mwanadada Zuchu ameweza kuwa nominated, ambapo amekuwa nominated kama Breakthrough Act, ambapo anashindana na mwanadada Eline, lakini anashindana na Focalist. Lakini moja kati ya watu ambao anashindana nao tena Zuchu ni pamoja na Johnny Black, anashindana na Homaley, Shoma, I mean sio Shoma Jozi, Shasha Temzi na mtu mwenyewe Zuchu. Hizo ni tuzo ambazo nategemea kugawiwa hivi karibuni. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Je, wasanii kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania wataweza kuwakilisha vyema? Usisahau kuungana nami katika video ambayo inafuata, tutaweza kusogeza story nyingi ambazo unastahili uzipate. Usisahau kundondea share maoni yako kwenye comment section, lakini ukilike, ukishare pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Boom shakalaka.